So again, kama kawa zimiriitwa MK Mzalendo, asante kwa kuchagua Tuty TV kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi na wewe tunaoga tunaenjoy zaidi. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia itakuwa ni poa sana kama utaamua kucomment kwa chochote kile ambacho wewe unahisi unastahili kuzungumza na sisi. Kama kawa, once again nikitua ndani ya viwanja vya headquarters hapa niko Kibaha. Of course tunahesabia kama ni mkoani Pwani, ni moja kati ya maeneo ambayo yako bomba kabisa, na of course kama utakuwa ni mfuatiliaji, hii inaweza ikawa ni awamu ya pili sisi kuingia ndani ya viwanja hivi, au sio? Awamu ya kwanza tunakumbuka tuliingia ndani ya viwanja hivi kwa ajili ya mashindano, au sio? Lakini washindi walipatikana na vitu kama hivyo, lakini tukaona sio kesi, basi wacha tena tuweze kutokea kwa ajili ya kuweza kujua awamu ya pili kuna nini. Lakini sasa baada ya kupata habari kwamba awamu ya pili jinsi ilivyo ni kwamba tumeingia na wasanii wa singeli, wasanii wakubwa kabisa. Awamu ya pili itakuwa ni mzuka babako. Sasa mimi nachotaka nikwambie mwanangu, hakikisha unatufuatilia ili kwa ajili ya kuweza kuenjoy na sisi kama kawazi. Na hapa nipo na moja kati ya wasanii wa singeli, ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya poa sana katika mziki wa singeli. Of course unawezekana ukawa unamfahamu vizuri sana. Huyu jamaa anaitwa BALAA MC. Hey, what's good bro? Kama kawa.
Kama kawaida vipi?
Niambie damu yangu. Uko poa?
Sana shoka. Sasa Mungu anasaidia tu.
Eh bwana, naona Unyamwezi umezingatiwa mwanangu, ile afu umewaka.
Sana, si unajua tunajitahidi kuleta muonekano na vitu kama hivi, si unajua kujibrand na nini ili tuzidi kuupush muziki wetu, kwa sababu bado unaaminika ni muziki fulani wa kiuni na nini, kutokana na hata hali ya maisha. Unajua maisha ya wasanii pia yanapush pia yanabadilisha pia muziki unajua. Wewe unaweza ukajisifia unaubadilisha muziki, lakini kwenye mavazi kama uzingatii pia ya watu wanaona namna gani vipi.
Ya bwana, tunaona Unyamwezi umezingatiwa. Labda pesa kiasi gani mzee umevunja labda?
Hamna, kawaida tu. Mavazi ya kawaida sana mwana.
Wasanii wa singeli waga wanakuambia wanaga mambo mengi, mtu anaingia zake Karume pale anafanya yake anatoka, au sio?
Hamna, mavazi ya kawaida tu sana. Maduka mbona yako mengi, yapo mengi sana.
Watu wanatamani sana kukufahamu labda MC Balaa. Of course watu wanakuona, lakini wanatamani kujua pia maisha yako behind baada ya mziki. Maisha yako labda yakoje kiufupi tu ili watu waweze kukufahamu pia. Na pengine ni kitu gani ambacho unahisi pia watu hawakifahamu kutoka kwako. Hebu tukupe nafasi alafu wafahamishe watu.
Da, wasiokifahamu tu watu, mimi nadhani kwamba bado hawajui BALAA MC ni nani. Kwa sababu bado hawajui BALAA MC ni nani na bado hawaamini katika kile ninachokifanya, japokuwa watu wanajua kwamba mshikaji anajua, BALAA MC anajua, lakini bado hawaamini kwamba mimi ni nani na nafanya nini. Lakini ndio maana najitahidi kuwaaminisha kwamba mimi ni nani na mimi ninafanya nini. Kikubwa wanipe sikio na waendelee kunisupport kwamba mziki tutazidi kuusongesha, hatutoangusha, tutasongesha gurudumu na kazi kama wenyewe wanavyoona. Sijawahi kuangusha toka nimetoka mpaka naanza katika kazi zangu hizi hapa, kwa kauli zao wenyewe mashabiki kwamba sijawahi kuwaangusha, ipo hivyo.
Pia lakini tunafahamu masikio ya mashabiki yamezoea kusikia mziki mzuri wa singeli, watu wanapenda muziki, lakini pia tukumbuke kwamba kuna wasanii wengi ambao wanakuja na kufanya muziki pia. So kwa upande wako wewe hii umejiwekaje katika kukabiliana na muziki ambao unakuja ama kukabiliana na wasanii wenzio kidogo? Maana tunasikia muziki wa singeli kidogo unakuwa na mashindano. So hebu tuweke wazi hapo, inakuwaje hiyo?
Ya, ni kweli mziki wa singeli unakuwa na mashindano, kwa sababu unajua mziki wa singeli ni mziki fulani wenye vibe. Kwa hiyo na watu wanataka kitu cha kitofauti kutoka kwenye mziki huu. Sasa mziki ni mmoja, ila utaubuni vipi ule mziki wako wewe kuutengeneza watu waupende ili uwe kitofauti mbele za watu, yani mbele za macho, mbele ya masikio ya watu na watu wengine, kuna wengine wanauona mbele za macho ya watu. Ndio pale unapojitahidi wewe kuubuni na kubadilisha mziki. Sawa, vijana wanakuja wengi, kama unavyojua vijana wanakuja na idea tofauti tofauti, ndio wanaobadilisha mziki mara nyingi. Chipkizi ndio wanaobadilishaga sana mziki kwa sasa hivi, ndio chipkizi wanabadilisha sana mziki. Hilo mimi naliangalia, na unajua kikubwa mziki, lengo letu sisi mziki wetu ufike, mziki wetu bado hujafika. Yaani mimi hata leo hii kwamba sasa hivi nafanya ngoma akatokea mwingine anaimba kivingine na akapush mziki unaenda vile vile. Mimi ni fresh tu kwa sababu mziki wetu, mimi ninachotaka mziki uende, mziki ufike pale ambapo sisi tunapataka. Ninapozungumzia mziki ufike, sio kwamba mziki wa singeli hujafika au ufahamiki, umefika na unafahamika. Isipokuwa nikizungumzia Bongo Flava mwenyewe unaelewa bro kwamba Bongo Flava inaeleweka Tanzania, kwamba mtu wa nchi ya jirani akiambiwa unaenda Tanzania kuna mziki unaitwa Bongo Flava pale, kwa hiyo inabidi ifikie hatua waseme ukienda Tanzania kuna miziki miwili, kuna Bongo Flava, kuna singeli ba. Yaani kwamba ufike mziki fulani wewe wenyewe ueleweke kwamba ni mziki ambao unatambulika kama miziki mingine, kama Bongo Flava na kama miziki mingine.
Of course, labda tujaribu kukupa miaka kadhaa MC Balaa. Hiyo imetoka labda kwa mashabiki zako. Akupe miaka kadhaa katika mziki wako, tukuone wapi?
Sio miaka kadhaa. Yaani mimi hapa akinipa sikio mwezi wa 12 tu, sio BALAA MC huyu tena. Mwezi wa 12 tu, sio BALAA MC huyu tena. Wakinipa sikio yani ipo hivi.
Lakini tunasikia kwamba mziki wa singeli waga watu wanaloga sana. Hiyo lako upande wako isha kutokea kitu?
Ya, hiyo ipo, si unajua bwana, uko unajua vitu hivi, hizi kazi unajua. Alafu vile vile kwenye maendeleo hata kuna unapiga hatua na maendeleo, kuna watu wanachukia, wanaweza kukuongelea kwa maneno, vita za mdomo, akikukosa lazima kuendea upande wa pili. Ya, lakini mimi namwamini Mungu, Kwa sababu yeye ndo kanisimamia toka nimeanza mpaka hapa nilipofikia na nazidi kusonga mbele. Kwa hiyo namwamini Mungu.
Asante kwa time yako pia.
Pamoja sana.
Tunashukuru sana damu yangu.